Karibu katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo. Kipindi hiki hukufikia kila siku ya Alhamisi majira ya saa 1:30 jioni hapa TBC1, ambapo leo hii tunakuletea maadhimisho ya kilele cha wiki ya mazingira duniani, ambapo kitaifa maadhimisho haya yamefanyika hapa jijini Dar es Salaam, viwanja vya Mnazi Mmoja, na mgeni rasmi wetu katika maadhimisho haya ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tunao viongozi wengine mbalimbali akiwemo Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Mheshimiwa January Makamba ambaye pia ni mbunge. Karibu sana tuweze kushuhudia maadhimisho haya yalivyofanyika. Lakini pia nataka nikufahamisha kwamba kipindi hiki kinaletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA, tukishirikiana na wenzetu wa shirika wakala wa meli TASAC. Kwa majina naitwa Salum Pazi, ambapo taasisi hizi mbili ni wadau wakubwa kabisa katika masuala ya mazingira, na tukifuatilia kipindi chetu tutaweza kujua namna gani SUMATRA na TASAC wanahusika na mazingira. Karibu sana tuweze kufuatilia kipindi hiki mwanzoni mpaka mwisho ili tuweze kujua yote yaliyojiri na tuweze kufahamu elimu iliyotolewa na masuala gani basi muhimu yalijiri katika maadhimisho hayo. Karibu sana.
Maisha ya viumbe hai, yaani binadamu, wanyama na mimea, yanategemea uwepo wa mazingira rafiki. Hivyo basi, mwenye jukumu la kuyatunza mazingira ni mmoja kati ya viumbe hai hawa, naye si mwingine bali ni binadamu. Katika juhudi za kuhakikisha uwepo wa mazingira rafiki kwetu na kwa vizazi vijavyo, dunia huadhimisha Wiki ya Mazingira Duniani kila mwaka kwa lengo la kuhakikisha na kukumbusha juu ya jukumu la kila mmoja kuyatunza mazingira.
Nitumie fursa hii kupongeza mkoa wa Dar es Salaam kwa kupewa heshima ya kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya kitaifa. Aidha, napenda kuupongeza uongozi wa mkoa, wadau mbalimbali walioshiriki kwa njia moja au nyingine katika kufanikisha maadhimisho haya. Lakini kwa nini Dar es Salaam? Mwezi wa 11 mwaka jana tulifanya mkutano na wadau wa mazingira hapa Dar es Salaam, lakini tulipata fursa ya kuchambua jinsi mazingira yanavyoharibika Dar es Salaam, na kwa bahati nzuri kuleta maonyesho haya Dar es Salaam, mkuu wa mkoa amesoma ile dhamira ya kuletewa maonyesho haya hapa, na amesimama na kutoa ahadi zake hapa kwamba kuanzia sasa atapambana na uchafu katika jiji la Dar es Salaam. Sisi ofisi ya Makamu wa Rais tutakuunga mkono kwenye hili. Ndugu zangu, nafahamu kuwa tangu tarehe 31 Juni kumekuwepo na shughuli zinazohusu utoaji elimu kuhusu hifadhi ya mazingira na shughuli mbalimbali zinazolenga hifadhi ya mazingira katika maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam na katika mikoa yote hapa nchini. Binafsi nimeshiriki katika kongamano la juu kuhusu mazingira na uchumi wa taifa lililoandaliwa kwa ushirikiano baina ya ofisi yangu ya Makamu wa Rais na ubalozi wa Sweden hapa nchini. Nichukue fursa hii kupongeza mikoa yote kwa kuadhimisha siku hii kwa kushiriki shughuli mbalimbali za kuhifadhi mazingira kwa vitendo. Ndugu wananchi, kama ambavyo tumeelezwa, mwaka huu maadhimisho haya kimataifa yanafanyika katika mji wa New Delhi nchini India. Kauli mbiu inayoongoza maadhimisho ya mwaka huu inasema Beat Plastic Pollution. Ujumbe huu unahimiza kupunguza uchafu wa mazingira kutokana na matumizi ya bidhaa za plastiki. Kitaifa, ujumbe unaongoza maadhimisho haya ni mkaa ni gharama, tumia nishati mbadala. Costa Rica wamefanya utafiti na wameona kwamba zao la kahawa limeanguka kwa 20% kutokana na ukataji ovyo wa misitu. Lakini hasara nyingine ni kwamba misitu inatusaidia kunyonya joto au hewa ukaa. Sasa pasipokuwa na misitu, hewa ukaa hainyonywi na joto linazidi kupanda. Ndugu zangu, kwa ujumla, kukata misitu kinaondosha asili yetu, lakini inaleta umaskini na pia kukimbiza dawa muhimu kwa wanadamu.
Aidha, katika kuhamasisha uhifadhi na utunzaji wa mazingira, serikali imeboresha tuzo maalum kwa baadhi ya wadau walioonyesha juhudi za kipekee kabisa katika utunzaji wa mazingira. Tuzo hizi zitawapa motisha wadau hao na kuhakikisha kila mmoja kwa nafasi yake anabeba dhamana ya kuyatunza mazingira na kuyalinda.
Tuzo hii huwa tunaitoa kila baada ya miaka miwili.
Toka tumeingia awamu ya 5 hatujawahi kutoa tuzo hii, tunaitoa mwaka huu na itafuatiwa na ile ya mwaka 2020. Sasa tuzo hii ilikuwepo kabla, lakini kwa kiasi kikubwa tumeifanyia maboresho na leo hii tumeweza kupata washindi wa tuzo hii kama walivyotajwa hapa na Mheshimiwa Waziri.
Kwa upande wake, waziri mwenye dhamana Mheshimiwa January Makamba anaeleza umuhimu wa kuyatunza mazingira na uhusiano uliopo kati ya uhifadhi wa mazingira katika kupambana na umasikini.
Kwa jitihada za kuhifadhi mazingira pia ni jitihada za kuondoa umaskini, pia ni jitihada za kuleta maendeleo ya nchi yetu na maendeleo ya taifa letu, kwa sababu Mheshimiwa Makamu wa Rais, wewe unafahamu moja ya changamoto kubwa tunazozipata ni kwamba kuna utofautishaji kati ya jitihada za kupata maendeleo zinazofanyika sasa na jitihada za kulinda mazingira. Vitu hivyo vinaenda pamoja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, umetuonyesha mfano kwamba wewe hasa ni kiongozi kutokana na kwanza unavyosimamia swala hili la hifadhi ya mazingira nchini kwetu na jitihada kubwa unazozifanya za kuokoa mazingira katika nchi yetu, ikiwemo masuala ya kuokoa mfumo wa ekolojia wa mto Ruaha na mambo mengine mengi ambayo unatuongoza nayo. Dhima ya maonyesho ya mwaka huu ni mkaa. Sasa kwa nini mkaa? Asilimia zaidi ya 90 ya Watanzania wanatumia nishati ya mkaa kwa ajili ya kupikia, mkaa na kuni, na asilimia kati ya 70 na 80 ya miti yote inayokatwa hapa nchini haikatwi kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya kilimo, bali inakatwa kwa ajili ya kutengeneza mkaa. Na asilimia 70 ya mkaa wote unaokatwa nchini unatumika kwenye jiji moja, jiji la Dar es Salaam. Kwa tutakapoweza kukabiliana na changamoto ya mkaa, ya matumizi ya mkaa katika jiji la Dar es Salaam, tutakuwa tumeokoa nchi yetu kutokana na ukataji ovyo wa miti na misitu. Leo hii Mheshimiwa Makamu wa Rais, asilimia 61 ya nchi yetu inakabiliwa na jangwa kutokana na ukataji wa miti. Hali ni mbaya sana, uharibifu wa ardhi unaongezeka. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tusipowatafutia watu wetu nishati mbadala, hata huo mkaa unaonekana ni nafuu, baada ya miaka 20 hautakuwepo, na katika gharama za maisha zitakazosumbua watu wetu ni nishati ya kupikia.
Penye wengi haliharibiki jambo. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA na shirika la wakala wa meli TASAC chini ya Wizara ya Uchukuzi na Mawasiliano nao ni wadau muhimu katika utunzaji wa mazingira. Na hapa tuwasikilize baadhi ya washiriki katika maadhimisho ya maonesho haya.
Moja kwa moja, sekta ya uchukuzi ni mdau mkubwa wa mazingira. Ni mdau mkubwa wa mazingira kwa sababu gani? Katika ujenzi, akifanya shughuli za ujenzi kutakuwa kuna athari katika mazingira. Tukizungumzia pia vile vile katika usafirishaji, akifanya shughuli za usafirishaji kutakuwa kuna athari pia vile vile katika nini? Katika mazingira. Sisi kwetu sekta ya uchukuzi, tunapozungumzia athari za mazingira, tunazizungumzia kwanza katika uchafuzi wa hali ya hewa, tunazungumzia pia vile vile katika mitetemo inayotokana na shughuli za uchukuzi, pia tunazungumzia vile vile uchafuzi unaotokana na vyombo vya usafiri kusafiri baharini, lakini pia vile vile tunazungumzia uchafuzi unaotokana na shughuli mbalimbali zinazoendelea baharini na njia kavu. Kwa hiyo katika sekta tulizonazo, kila moja kwa namna moja au nyingine itakuwa na namna yake ya kuathiri mazingira. Kwa hiyo sisi na uhusiano wetu na mazingira tuko katika kuhakikisha kwamba tunapotengeneza miundombinu ya uchukuzi, tunavyoendeleza miundombinu ya uchukuzi, tunapotoa huduma za uchukuzi, tunahakikisha tunatoa katika namna ambayo inakuwa ni rafiki kwa mazingira.
Kuadhimisha hii wiki ya mazingira duniani inayofanyika kitaifa hapa Dar es Salaam. Moja ya majukumu yetu hasa katika kusimamia swala la mazingira ni pamoja na upimaji wa hewa kaa kutoka kwenye magari, hasa kutoka kwenye magari ya mizigo pamoja na magari ya abiria, upimaji wa utupaji taka kwenye vyombo vya usafiri kwa kuhakikisha kwamba tunatoa zile dustbin kwa ajili ya abiria wanapokuwa kwenye vyombo vya usafiri, badala ya kutupa taka nje, wanapaswa watumie zile dustbin zao kwenye mabasi, na kuhakikisha kwamba chombo kinapofika mwisho wa safari au katikati ya safari, popote pale ambapo kuna sehemu ya kutupa taka, zinachukua zile taka kwenye basi, zinaweza zinatupwa kwenye dustbin au sehemu husika. Sehemu nyingine ambayo tunahusika katika usimamiaji hapo ni pamoja na kuhakikisha kwamba matumizi ya vyoo yanazingatiwa kuliko kutumia vyoo sehemu ambako haihusiki. Kwenye hizi njia kuu ni kwamba unapaswa kutenga sehemu maalum kwa ajili ya abiria kujistiri, hasa matumizi ya vyoo na kadhalika.
TASAC ni shirika la wakala wa meli Tanzania, na kama shirika la wakala wa meli Tanzania ni shirika ambalo linafuata taratibu za Umoja wa Mataifa. Ni shirika mwanachama wa IMO, yani International Maritime Organization, shirika ambalo linasimamia masuala ya shughuli za usafiri baharini. Na katika swala la mazingira, TASAC imejikita zaidi katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa katika hali ya kufuata viwango vya kimataifa, na kwa kutokana na hilo ndio maana nchi yetu imeridhia mikataba mbalimbali ikiwemo OPRC, ikiwemo MARPO, na hata pamoja na hii plani ambayo ya kukabiliana na uchafuzi mkubwa wa mazingira unapotokea ambayo serikali yetu iliridhia mwaka 2016. Na wadau katika hii plani ya kukabiliana na masuala ya kama haya ya uchafuzi wa mazingira mkubwa ni pamoja na Navy, KMKM, TASAC yenyewe, mamlaka ya bandari, Police Marine, pamoja na wadau wengine ambao wako katika hii nani sekta ya bahari. Lakini pia kuna mfuko wa Oil Fund ambao Tanzania kama nchi mwanachama inashiriki katika kutoa mchango wake, ambapo mfuko huu kazi yake ni kwamba inapotokea uchafuzi wa mazingira mkubwa unasaidia katika kufidia huo uharibifu ambao umetokea. Kwa hiyo TASAC iko katika nafasi nzuri tu ya kukabiliana na uchafuzi wa mazingira wa aina yote utakaojitokeza, kama jinsi tulivyoeleza kwamba tumeridhia mikataba mbalimbali ikiwemo ile ya kimataifa.
80% ya takataka ambazo ziko zinaingia baharini zimeanzia nchi kavu kupitia aidha mito au maziwa ambayo iliyoungana na bahari. Tuko hapa kuwaelimisha wananchi juu ya chanzo, athari na udhibiti wa mazingira ya bahari. Chanzo cha mazingira cha kuharibu mazingira ni inaweza ikawa ni ukataji wa miti ambayo inaongeza joto duniani. Mwisho wa siku volume ya maji baharini inaongezeka, na mwisho wa siku kuta za kingo za bahari zinamomonyoka.
Chuo chetu kimeshiriki maonyesho haya ya wiki ya mazingira kwa sababu ni wadau wakubwa wa masuala ya mazingira ya baharini. Sisi tunafundisha pale, tunafundisha kozi nyingi zinazohusiana na mambo ya bahari. Tunafundisha manahodha wa meli, tunafundisha mainjinia wa meli ama wahandisi wa meli, tunafundisha kozi zingine za kawaida wafanyakazi wa kawaida wa melini, mabaharia, lakini tunafundisha kozi zinazohusiana na upakiaji na upakuaji wa mizigo melini. Kwenye mitaala yetu kuna masuala pia ya mazingira, jinsi ya udhibiti wa mazingira ya bahari. Tunajua kwamba mazingira yana athari kubwa sana. Kwanza uchafuzi wa mazingira unaleta athari kwa afya ya binadamu, lakini vile vile inaleta athari kubwa kwa viumbe vilivyomo vinavyoishi majini, kwa mfano samaki, ndege wa baharini, lakini pia na mimea iliyoko ndani ya bahari. Lakini pia bahari ikiwa imechafuliwa, kukiwa na uchafuzi wa hali ya juu wa bahari, inaingilia hata shughuli za kawaida zinazohusiana na mambo ya baharini, kwa mfano uvuvi, kwa mfano utalii. Hata huwezi kustarehe vizuri baharini sehemu ikiwa chafu, huwezi kuvua vizuri. Unapovua samaki unaweza kukutana na maplastiki humo manini, lakini vile vile samaki wanaovuliwa wanaweza wakawa na athari kwa afya zetu sisi walaji wa samaki, lakini vile vile na viumbe wenyewe samaki wanaweza wakawa wanaathirika kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba tukapoteza hata viumbe muhimu ambavyo vinatakiwa vikae kama hifadhi ya taifa ndani ya bahari. Kwa hiyo tunaona kwamba mazingira ni muhimu sana, kutunza mazingira ya bahari.
Naam, machache kati ya mengi tuliojifunza leo ni kwamba nitunze nikutunze, mazingira yanatuambia. Samaki wanalia, miti inalia. Ni wajibu wangu mimi na wewe kuweza kuyatunza mazingira ili na yenyewe yatutunze. Lakini kauli mbiu yetu pia inasema mkaa ni gharama, tumia nishati mbadala. Mpaka kufikia hapo, kutoka jiji la kibiashara Dar es Salaam, viwanja vya Mnazi Mmoja, hatuna la ziada.
Mimi naitwa Salum Pazi, kwa niaba ya wote walioshiriki katika uwezeshaji wa kipindi hiki na kutakia ufuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyofuata, na kwaherini.
Hey, mbona sika ving'ola humu?
Aha, hata kwa ni yale mabasi yenye mfumo wa kufuatilia mwenendo mzima wa mabasi barabarani unaitwa VTS.
VTS.
Eh.
Hata kama ndio hivyo mwanake dereva wetu asikie apunguze mwendo.
Halo. Afisa mfawizi Sumatra Morogoro. Basi nambari T994 DGS linapita Mikese. Limevuka kiwango cha spidi na alionekana kabisa kupunguza mwendo. Najua alatia washaliona hili. Mlichukulia hatua. Haya.
Unaona sasa masuala ya kukimbiza magari, kufunga breki ovyo ovyo, kukatisha ruti na kutukalisha barabarani na magari yenyewe mabovu. Sasa imefikia mwisho.
VTS inaweza kufuatilia mwendo wa mabasi na matukio hatarishi muda wote. Ewe abiria, paza sauti kuepuka ajali. Usalama wako sasa ni wa uhakika.
Sumatra, usafiri bora na salama ni sasa.